Kariuki, KTN News.
Kwingineko, kinara wa chama cha ODM Raila Odinga anakumbana na mawimbi makali chamani kufuatia mkwaruzano wa kung'ang'ania nafasi za uongozi ndani ya chama na bungeni. Hii ni baada ya waliokuwa wanashikilia nafasi hizo kuteuliwa na Rais William Ruto kuhudumu kwenye baraza lake la mawaziri. Mwanahabari Jeff Kirui anaangazia taarifa hii.
Honorable Hassan Ali Joho, Ministry of Mining.
Rais William Ruto alipowateua wandani wa karibu wa Raila Odinga kuhudumu kwenye baraza la mawaziri, ilikuwa ndicho chanzo cha mvutano chamani humo, wadau wakipigania nafasi ambazo zitawachwa wazi iwapo walioteuliwa wataidhinishwa kuwa mawaziri. Uteuzi wa Hassan Joho kuwa waziri wa madini na Wycliffe Oparanya kwenye wizara ya vyama vya ushirika ukiwacha ushindani wa kung'ang'ania nafasi mbili wanazozishikilia kama naibu vinara wa chama. Mchakato huo tayari umeanza, kinara wa chama hicho Raila Odinga akiarifiwa kukutana na gavana wa Kisii Simba Arati na mwenzake wa Mombasa Abdul Swamad Nasir ambao wanadokezwa kupendekezwa kurithi nafasi hizo. Gavana Abdul Swamad akichukua nafasi iliyokuwa ya Hassan Ali Joho, naye Arati akichukua kutoka kwa Wycliffe Oparanya. Hata hivyo, hatua hiyo imeibua mkwaruzano, baadhi ya viongozi chamani kutoka eneo la magharibi wakihoji kuwa nafasi hiyo inapaswa kusalia magharibi ya Kenya, ikidokezwa kuwa seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi anamezea mate nafasi hiyo.
Party leader Nyanza, the deputy party leader atoke Nyanza, and then now come to parliament, come to National Assembly, minority leader Nyanza, whip, minority whip Nyanza, and then the other things, it won't look nice. And the two seats they have gotten in cabinet.
Rais Ruto aidha alimnasa kiongozi wa walio wachache Opiyo Wandayi kuwa waziri wa kawi. Nafasi yake katika bunge la taifa tayari kimezewa mate na vigogo wa chama hicho, wakiwemo mbunge wa Rarieda Otiende Amollo, mwenzake wa Suba North Millie Odhiambo, mbunge wa Seme James Nyikal, Jared Okello wa Nyando na Babu Owino wa Embakasi East. Aidha, nafasi ya mwenyekiti wa kamati ya uhasibu bungeni ya John Mbadi ambaye aliteuliwa kwa wizara ya fedha itakuwa wazi, mbunge wa Saboti Caleb Amisi akiwa na ari ya kuichukua.
Fidelity to the party. I think that should be number one. People who have shown consistency. Like you see now, me, I come from a very anti-ODM region and I've delivered twice. And I've never wavered. Even when others have gone, I've always stood with the party position. I've supported it. I've had one of the biggest rallies in that region.
Mbadi chamani aidha alikuwa mwenyekiti wa kitaifa, wadhifa ambao sasa unakodolewa macho na seneta wa Homa Bay Moses Kajwang' na mbunge wa Makadara George Aladwa. Jeff Kirui, KTN News.
Wakati hayo yakijiri, hoja ya